Shinda vita ye.
Oh, ninaye Yesu, ninahakikisha jemadari wangu nitashinda vita.
Ninaye nimehakikisha tashinda.
Ninaye
Ninaye Yesu, nimehakikisha
jemadari
Jemedari
jemedari
wangu
wangu nitashinda
wangu nitashinda vita.
nitashinda vita.
vita.
Oh, ninaye Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita.
Oh, nimehakikisha ye. Oh,
Ninaye
Ninaye
ninaye Yesu,
Yesu, nimehakikisha jemadari wangu
Yesu nimehakikisha, jemedari wangu
oh, nitashinda
nita.
nitashinda
vita ye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
vita. Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Nimemshukuru Mungu kunipa kibali kusimama mbele yenu
I thank God for giving me the ability to stand in front of you
ili tuongee maneno ya Mungu
so that we can speak about the words of God
kwa ajili yako pia na kwa ajili yangu, kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni.
for you and for myself, for our journey to go into heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi,
We believe that the Lord will be with us.
atakusaidia pia, atanisaidia na mimi,
He will help you and he will help me also,
ili tuweze kuchangia neno la leo
so that we can share the word of today,
iweze kutujenga na kutufariji
so that it can build us and comfort us
kwa safari ya kwenda mbinguni.
on our journey to go to heaven.
Kama vile tunajua hii semene ambako tunapita,
As we know that the season that we're passing
na hiyo semene tuko tunaenda nayo ingali majuma ya maombolezo,
and the one that we're going into, it's still a week of lamentation.
tungali katika maombolezo,
We're still in harvesting.
tumepoteza wapendwa, na kila kupoteza mpendwa inakuwa inaumiza sana.
We lost our beloveds, and everyone that we lose, it hurts a lot,
Hata angekuwa nani, hata angekuwa nani, lakini kama amepoteza uzima, utasikia kulumia sana, utasikia moyo unavunjika.
even if whoever, but if they lost their life, you will feel pain. You will feel your heart is broken.
Afadhali tungekuwa tunamuona kuliko kupoteza, lakini yote ni kazi ya Mungu.
It will be better to see them instead of losing them. But all is for the work of God.
Biblia inasema tulie na benye kulia,
The scripture says to
tufurahi na benye kufurahi.
be happy with those that are happy.
Na kwa hiyo tunaona wengi wa watoto wa Mungu
So we see many children of God.
hawako pamoja nasi siku ya leo.
They're not with us today.
Wengine wako kwenye msiba, na wengine wamefanya kazi nyingi jana,
Others are at the funeral, and others did a lot of work yesterday, and they're tired,
wamekuwa wamechoka, kwa hiyo hawakupata muda wa kufika hapa.
so they didn't have the time to get here today.
Lakini kwa mpango wa Mungu alijua kwamba neno ya leo ni kwa ajili yako pia na kwa ajili yangu,
But with the plan of God, he knew that the word was today was for him, was for you and for me.
na kwa hiyo ndio ulipata muda wa kufika hapa.
And that's why you got the time to be here today.
Mwambie jirani yako si kwa bure uko mahali hapa.
Tell your neighbor it's not for free that you're here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tusome andiko yetu ya kwanza ndani ya kitabu ya Yeremia
Let's read our first scripture in the book of Jeremiah,
sura yake ya 18 mstari wa kwanza mpaka kwa 6.
chapter 18, verse 1 to 6.
Kitabu ya nabii Yeremia.
The book of the prophet Jeremiah.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Yeremia 18 mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikilizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akifinyanga kulipoharibika mkononi mwake. Yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likamjia kusema, Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyo alivyotenda? Asema Bwana. Angalia, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo nilivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Asante kwa kutusomea, na Maandiko imekuwa wazi sana.
Thank you for reading. And the words are very open.
Na huyu hapa ni Jeremiah ama Jeremia,
And this is Jeremiah,
ambako tunasoma kitabu yake cha kwanza ambako aliandika.
and we're reading his first book that he has wrote.
Na kichwa ya neno leo tunapenda tujifunze kama vile wanatusomea.
And the theme of our word today that we want to learn as we read,
Tunapenda kuzungumza juu ya mfinyanzi.
we want to talk about the potter.
Mwambie jirani yako mfinyanzi.
Tell your neighbor the potter.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na tutazungumza zaidi tu katika hiki kitabu cha Yeremia.
And we're going to talk about this book of Jeremiah.
Siwezi kusoma tena andiko ingine leo,
I don't want to read another word today,
lakini nikipenda nitaweza kuisema mie peke.
but if I want to, I will say it myself.
Lakini andiko yetu principal ya leo, ya temi yetu ya leo,
But our principle and our theme for today,
ni ile ambako mtumishi wa Mungu ametusomea.
it's the one that the servant of God read for us.
Muda unapita nilikuwa sana napekua kitabu cha Yeremia,
And time has passed, I was analyzing the book of Jeremiah.
na wakati ambako nilikuwa nasoma kitabu nikabarikiwa zaidi sana,
And as I was reading this book, I was truly blessed.
na moyo wangu ulijaa furaha sana kusoma hiki kitabu.
And my heart was full of joy reading this book.
Na nikiangalia tangu mwanzo, wakati ninaposoma nikaona kitu kimoja ndani ya Yeremia.
And if I look from the beginning, as I'm reading, I saw one thing in the book of Jeremiah.
Cha kwanza niliona mwito wa Yeremia,
The first, I saw the will of Jeremiah, the way that God called him,
gisi ambako Mungu alimuita, na moma ambako muda ambako Mungu alimuitia Yeremia.
and the moment that the God called Jeremiah.
Na kitu cha pili naliona wakati Mungu anamuita, mission ambako Mungu alimpatia Yeremia,
And the second thing that I saw, when God called him, the mission that God gave Jeremiah,
mission ambako Mungu alimpatia Yeremia.
the mission that God gave Jeremiah.
Alafu nikajifunza tena ndani ya kitabu nikaona kuna kuwa neno ingine ni fariji,
And I also learned another word in this book that benefited me.
ni ile challenge ambako alikutana nayo, ile matatizo na tabu na mateso ambako Yeremia alikutana nayo,
It's the challenges and the punishment that Jeremiah faced.
ambako mimi na wewe tunapenda tupartage leo.
The one that me and you today want to share.
Yeremia, Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtoto mdogo, na wakati alikuwa mtoto mdogo ndani ya familia ya makuhani, baba yake alikuwa kuhani,
Jeremiah, the scripture says that he was a very young child. When he was a young child, in the family, his father was a priest.
lakini haikumaanisha kwamba Yeremia naye anakuwa kuhani.
But it doesn't mean that he was also a priest.
Me alizalika ndani ya nyumba ya kuhani, na wakati alikomala ndani ya nyumba ya kuhani, mara ya kwanza Mungu alimkutana, akaanza kumzungumzia Yeremia.
But he was born in the house of a priest. And when he grew up in the house of a priest, the first time that God ran into him, he started speaking to Jeremiah.
Na wakati anaanza kumzungumzia na kumwita, akamwambia Yeremia ya kwamba tangu hauyakuwa ndani ya tumbo ya mama yako,
And as he's talking to him and calling him, he told him, Jeremiah, that before you were in the stomach of your mother,
haujakuwa ndani ya tumbo ya mama yako, nilikujua, nilikujua.
before you were in the stomach of your mother, I knew you. I knew you.
Na mbele utoke ndani ya tumbo ya mama yako,
And before you came from the belly of your mother,
nimekutenga pembeni kwa ajili ya kazi ya unabii.
I have put you to the side because of the work of prophecy.
Nimekuchagua wewe Yeremia ili uweze kwenda kupeleka neno langu kwa ule wote ambako nitakutuma, ule ambako nitakuonesha, upeleke neno langu.
I have chosen you, Jeremiah, so that you can send my message for everywhere that I send you, whoever I show you, take my word.
Haikuwa mwepesi kwa Yeremia kupokea,
It wasn't easy for Jeremiah to receive.
haikuwa mwepesi kupokea, kwa sababu tatizo ya kwanza alikutana nayo, aliona age yake, aliona miaka yake, miaka yake haiyaenea ya kuweza kusema, na moma yenyewe iko ndani Israeli, na mbele yake kulikuwa wengine wanabii, na walikuwa wanabii, na yeye angali mdogo, na kuko makuhani.
It wasn't easy to receive because the first problem he ran into, he saw his age. He saw his age. His age wasn't enough to start speaking. And the moment that Israel was in, and in front of him there was other prophets, and they were prophets, and he's still young, and there's preachers,
Sasa banamtaka kumpatia message, manabii wengine watamsikia je?
but they want to give him a message. How will the other prophets listen to him?
Mfalme atampokea je?
How will the king receive him?
Makuhani watampokea je?
How will the preachers receive him?
Huyu mtoto anataka kusema nini?
What does this child want to say?
Huyu mtoto anataka kutuletea message gani?
What message does this child want to bring?
Ikakuwa challenge kwake.
It will be a challenge to him.
Akamwambia Bwana, tazama mimi ni mtoto, sitaweza kuongea, sitaweza kuongea.
And he told the Lord, look at me, I'm a child. I won't be able to speak. I won't Be able to speak.
Kumtumikia Mungu hakuna sababu.
To work for God, there is no reason.
Kila wakati nikiangalia kwa Ebeneza,
Every time I look at the choir of Ebenezer, after they sing for us, or before they sing for us, right as they stand here, I look.
baada ya hapo kutuimbia ama kabla hapo kutuimbia, wakati tu wanasimama hapa, ninaangalia kama hakuna hata mtu mmoja ataleta sababu.
If there's no one that brings a reason, if you're young,
Ukiwa kijana utamkuta Georgina iko mule ndani.
you will see Georgina is in there.
Wakati unamwona Georgina anasimama, inakufundisha ya kwamba hakuna sababu ya wa kusema ya kwamba mimi ningali mtoto siweze kuimba pale, kwa sababu kila mtu anaweza kumtumikia Mungu.
When you see Georgina is singing, it teaches you that there is no reason for you to say that I'm still a young child. I can't sing here. Because everyone can work for God.
Na ukiangalia kumstari wa nyuma, tunakuwa na mama yetu anasimama mahali hapa,
And if you look on the line behind, there's our mother that stands here,
dada yake na mama Bobo amesimama mahali hapa, ni mzee, ni mzee, lakini anasimama kwa mtumikia Mungu.
the sister of Mama Bobo. She stands here, and she's the older, she's the elder, but she stands to work for God.
Na unajua kuimba sio kuya kusimama hapa kulipa gharama ya kuimba, ni kuya kwenye mazoezi, unaingia tena kwa mazoezi, kesho yake tena unakuya kuimba.
And he knows how to sing. It's not just to stand here. To pay the price of singing is to come to practice, to come to practice. Tomorrow you come to sing.
Ni kusema ya kwamba Mungu yuko anapenda kutufunza mbele hapo kutuimbia.
It's to say that God wants to teach us before they sing.
Hakuna hata mtu moya katikati yetu ataleta sababu, na siku ya hukumu Mungu atakuonesha ya kwamba ukaleta sababu, mie sikuwa naimba kwa sababu nalikuwa mzee.
There is no one person in between us that can bring a reason. And the day of judgment, God will show you that if you bring a reason, I wasn't singing because I was old.
Mungu atakuonesha picha, haukuona mzee alikuwa naimba pale, alikuwa kama wewe.
The Lord will show you a picture. Did you not see the elder singing here? She was like you.
Mie sikuwa naimba kwa sababu nilikuwa mtoto, na hapa watoto wanasimama hapa, wewe haukuwa na baona, habakuwa kama wewe, balikubali kulipa gharama ya kuimba, gharama ya kuimba, bakakubali kusimama.
I wasn't singing because I was young. And the young people stand here. You didn't see them. They were like you. They accepted to pray the price of singing. The price of singing. They accepted to stand.
Mwanzo bilikuwa nguvu, lakini Mungu iko naenda na basaidia.
In the beginning, it was hard, but God continues to help them.
Mwendo polepole banaanza kufikiwa biango na kuzoea.
Slowly and slowly, they started reaching their limits of getting used to it.
Na ndio maana ndugu yangu, usilete sababu ya kumtumikia Mungu.
And that's why, my beloved, don't bring a reason to not work for God.
Hakuna sababu.
There is no reason.
Ukiwa mtoto utamtumikia Mungu, ukiwa kijana utamtumikia Mungu, ukiwa mzee utamtumikia Mungu.
If you're a child, you'll work for God. If you're a young man, you'll work for God. If you're an elder, you work for God.
Usilete masababu.
Don't bring a reason.
Sababu ambako Yeremia alimpatia Mungu, Mungu hakuipokea motife yake, hakuona kama ni raison.
The reason that Jeremiah that gave to God, God did not receive his motive. He didn't see that it was a reason.
Mungu akamwambia ninakutuma wewe.
And God told him, I have sent you.
Mungu aliona watu wengi, lakini anachakula mtoto mdogo, mtoto mdogo katikati ya watu.
God saw a lot of people, but he chose a young child, a young child in between people.
Na moma ambako Mungu alimchagua Yeremia ni muda mgumu sana, ambako Waisraeli walimuasi Mungu,
And the moment that God chose Jeremiah, it was a very difficult time that the Israelites were turning away from God.
balikuwa baisha msahabu Mungu, banasahabu mapenzi ya Mungu, banaanza kuabudu miungu, wanaanza kuabudu vitu vingine.
They had forgotten God. They forgot the love of God. They started worshiping idols. They started worshiping other things.
Na kulikuwa manabii benye biko batabilia mema kwa ule muda, bako banatabilia mema.
And there were other prophets that they were saying good for them at that time. And they're proclaiming good.
Ni kama vile kwenye tunaishi Marekani, tunakula, tunakunywa, tunavala, bakakutabiria leo tutarudia kwa Afrika, kila mtu atarudia kwabo, hakuna mwenye ataitika, atasema haviwezekane, hatuweze kurudia tena.
It's like where we live in America, we eat and we drink and we dress. And they say today that you're going to go to Africa. Everyone will go to their house. There's no one that will accept. They say it's impossible. We can't go again.
Sasa Yeremia kwanza ni mtoto, kia pili sasa kuna makuhani banazeeka ndani ya ule huduma, na kia tatu kuna manabii, kia ine kuna mfalme.
So Jeremiah, first he was a child. Second, there were preachers that were elders in that work. And third, there were prophets. Fourth, there's a king.
Mfalme anazungukiwa na watu wenyewe wanamtumikia Mungu, waongozi wa dini, batu wanaenjoy vitu vingine.
The king is surrounded by people that work for God. The leaders of witchcraft, they enjoy other things.
Alafu kutokea katoto kamoya asema Yeremia alete message ingine tofauti na ile yenyewe balikuwa banasikia mbele, tofauti na ile ambako balijua ndani ya Yerusalemu, pale kwenye baliishi ndani ya hekalu la Mungu.
And then there came a small child. They say Jeremiah to bring a different message, different than the one they were hearing before, different than the one that they knew inside of Jerusalem, where they lived, inside of the kingdom of God.
Balijua ya kwamba hakuna mtu anaweza kugusa.
They knew that there is no one that can Touch.
Hakuna mtu anaweza kaingia, kwa sababu mahali hapa ni patakatifu.
There's no one that can enter because this place is sanctified.
Bakakuwa banazoea, balishazoea.
They will be used to it. They're already used to it.
Na tunaweza kuwa ndani ya kanisa tunakuwa na ritme ya kuzoea, ritme ya kuzoea, kuzoea kuimba, kuzoea kuhubiri, hata nikiwa ndani ya zambi, hata nikifanya mambo mabaya, nazoea.
And we can't be inside of the church. And we have a rhythm of being used to it. A rhythm of being used to it. Being used to singing. Being used to preaching. Even if I'm in sin, even if I do bad, I'm used to it.
Lakini Mungu hauwezi kumzoea.
But God, you cannot be used to it.
Kama uko unacheza, kama uko unaimba, kama uko unahubiri, unajua uko kwa mapenzi ya Mungu.
If you play, if you're singing, if you're preaching, you know that you're not inside of the will of God.
Ndugu yangu, ni hatari ndani ya maisha yako, ni hatari ndani ya maisha yako.
My friend, it's very dangerous in your life. It's very dangerous in your life.
Inabidi usikie neno la Mungu linasema nini.
You must listen. The word of God says what?
Mungu kumwita Yeremia, Yeremia akaogopa, akasema mimi ni mtoto, nitasema nini?
For God to call Jeremiah, Jeremiah was afraid. He said that I'm a child. What will I say?
Nitabambia nini?
What will I tell them?
Batanisikia mimi je?
Will they listen to me? How?
Batasikia message yangu je?
Will they listen to my message?
Kwa pale benye unanituma.
How? For those that you're sending me to.
Lakini baadaye Mungu alimwambia, asema akamgusa Yeremia kukinywa.
But later, God told him. He said he touched him on the mouth.
Kisha kumgusa, Yeremia akapokea maneno ya Mungu na akasimama kuanza kutangaza neno la Mungu.
And after touching him, Jeremiah received the words of God. And he stood and he started proclaiming the word of God.
Message yake ilikuwa ya kuambia watu watubu, wamurudilie Mungu.
His message was to tell the people to repent, to turn back to God.
Tubu, murudilie Mungu.
Repent and turn back to God.
Ilikuwa message yenye Mungu alimpatia.
It was a message that was given to him.
Wenda waambie Waisraeli watubu na kumrudilia Mungu.
Tell the Israelites to repent and to return to God.
Na siku ya leo Mungu anasema na wewe utubu, umurudilie Mungu.
And today, God says for you to repent and to return to God.
Message ya Mungu inakufikia.
The message of God is getting to you.
Kama usipotubu utakutana na mambo mengi.
If you don't repent, you will run into a lot of things.
Mungu kama anakuachilia, Mungu kama anaacha maadui wakushambulie, utajiona wa bure.
If God leaves you, if God leaves the enemies to conquer you, you will feel like you're nothing.
Haiyakuwa na retard, haiyakuwa na retard.
It's not too late. It's not too late.
Ni muda unapasha kutengeneza.
It's a time to fix.
Utubu, umurudilie Mungu.
Repent and return to God.
Akaanza kubambia, enyi Israeli na makuhani na manabii na wafalme, waongozi wa dini, Israeli wote, musikie neno la Mungu, mutubu, mumurudilie Mungu ule ambako mlimwacha, mutubu na mumurudilie.
And he started telling them, you Israelites and preachers and prophets and kings, the leaders of worship, all of Israel, listen to the word of God. Repent and return to God. The one that you left, repent and return to God.
Batu hawakutaka kusikia, bakutaka kusikia.
People did not want to listen. They did not want to listen.
Huyu anatoka wapi?
Where is he from?
Huyu mtoto anasema nini?
This child, what is he saying?
Bakamuona ya kwamba ni mtu mwenyewe analeta mambo ya upotevu, mambo ya upuuzi, mambo ya kushawishi batu baingia katika vitu vingine, bakajiaminia kwamba wao biko ndani ya mapenzi ya Mungu.
They saw that it was someone who was bringing things of being lost, things of foolishness, things of advising people to enter into other things. And they believe that they are within the will of God.
Yeremia akabambia, kama msipotubu kuna mambo itakayotokea, mambo itakayotokea.
Jeremiah told them, if you don't repent, there's things that will happen. The things that will happen.
Hii Yerusalemu mnaona itabomolewa.
This Jerusalem that you see, it will be destroyed.
Hii Yerusalemu mnaona itabomolewa, na haiko tu kubomolewa, na baadhi ya watoto ya Israeli bataenda Babeli kwenye utumwa, na benye batabakia batakuwa ndani ya mateso.
This Jerusalem that you see, it will be destroyed. And it won't be just destroyed. And all the children of Israel, they will go to Babylon to be slaves. And the ones that are left, they will be in punishment.
Kama amutubu, kama amutubu na kumrudilia Mungu, Mungu ananyambia hii ndio itawatokea.
If you don't repent, if you don't repent and to return to God, God told me this is what will happen.
Hii Yerusalema itabomolewa, Yerusalema itabomolewa, na baadhi ya watoto ya Israeli bataenda kwenye utumwa kule Babeli.
All this is Jerusalem. It will be destroyed. Jerusalem will be destroyed. And all the children of Israel, they will go into slavery there in Babylon.
Batu habakutaka kumsikia, batu habakutaka kumsikia, bakaona ya kwamba iko na potosha, iko na wapotosha, iko na wapeleka ku direction ingine, iko na shawishi batu kuabudu vitu visiyostahili.
People did not want to listen. People did not want to listen. They saw that he's making them lost. Taking them to a different direction. He's giving them advice to worship things that don't deserve.
Akaendelea kubambia, akaendelea kubambia, na message yake ya tatu ilikuwa ni kuleta tumaini.
And he continued to tell them. And he continued to tell them. And the message, the third one, it was to bring hope.
Akaleta espoir, akaleta espoir, na ndio yenyewe tutazungumuza kule kwenye andiko yetu tuliyosoma yenyewe naleta tumaini kwa ajili ya mfinyanzi, kwa kuleta tena tumaini ndani ya maisha yako, tumaini mpya,
He brought hope. He brought hope. And that's what we will speak here in our scripture that we read that brings hope because of a potter. To bring hope again in your life.
New hope.
Lakini hakuna tumaini kama huyatengeneza.
But there is no hope if you haven't fixed.
Hakuna tumaini kama huyatubu.
There is no hope if you haven't repented.
Kutaka upate tumaini ya Mungu, kwanza ni kutubu.
If you want to receive the hope of God, first you must repent.
Alafu wakati alileta hii message, alikutana na challenge.
And when he brought this message, he faced a challenge.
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 Alikutana na matatizo.
He faced a problem.
Ya kwanza, batu hawakupokea message yake.
The first, the people did not receive his message.
Batu hawakupokea message yake.
People did not receive his message.
Na batu walisirika kwa zile ya message yake.
And people were angry because of his message.
Bafalme hawakupokea.
The kings did not receive.
Bakuhani hawakupokea.
The preachers did not receive.
Na bakubwa ya dini hawakupokea.
And the leaders of the witches did not receive.
Akaanza kuingia ndani ya mateso.
And he started entering into punishment.
Bakaanza kumtesa.
And they started to punish him.
Akaanza kupigwa.
And he started to be beaten.
Akaanza kufungwa.
And he started to be arrested.
Lakini kwa tabu yote Yeremia alipata ndani ya mateso, hakuogopa, hakunyamaza, alibakia kusimama, alibakia kusimama ndani ya mapenzi ya Mungu na kufanya kazi ya Mungu, mission yenye Mungu alikupatia.
But through everything, Jeremiah, that he received through punishment, he was not afraid. He did not stay silent. He stayed standing. He stayed standing up through the will of God and to do the work of God, the mission that God gave him.
Unaweza kuitwa lakini hauna mission.
You may be called, but you don't have a mission.
Mission gani Mungu anakupatia?
What mission did God give you?
Unaweza kuitwa lakini haujue nani mwenye alikuita.
You may be called, but you don't know who called you.
Unaweza kuitwa lakini uliitwa na watu, haukuitwa na Mungu.
You may be called, but you were called by people. You were not called by God.
Unaweza kuitwa lakini uliitwa na mchungaji, lakini haukuitwa na Mungu.
You can be called, but you were called by a pastor, but you weren't called by people.
Lakini kama uliitwa na Mungu, Mungu atatia makaa ya neno ndani yako na atakupa mission.
But if you were called by God, God will put the words inside of you, and he will give you a mission.
Mungu atakupa mission.
God will give you a mission.
Mungu haite mtu bure.
God doesn't call anyone for nothing.
Mungu anaita mtu na anampa mission, anamupa mission yenyewe unaweza kufanya.
God calls someone and he gives them a mission. He gives them a mission of what you can do.
Mungu alikupa mission gani?
God gave you a mission.
Mungu alikupa mission gani?
What mission did God give you?
Mnaweza kuwa na jina lakini haiko jina Mungu alikupa, lakini ujinomee.
You may have a name, but it's not the name that God gave you. But you named yourself.
Batu biko wanajinomee, batu biko wanajiproclamer, batu biko wanafanya kenye banataka.
People name themselves. People proclaim themselves. People do what they want.
Akapenda kuwa prophète, atajita prophète.
And he wants to be a prophet. He'll call himself a prophet.
Akapenda kuwa apôtre, atajita apôtre.
If he wants to be an apostle, he'll call himself an apostle.
Alafu unachanganikiwa, nimeenda kumsiba moya.
And then you're confused. I went to one funeral,
Alafu wakati nilikuwa kule msiba, kulikuwa vijana saa Elia.
and when I'm over there, there were young people like Elijah.
Alafu nalishangaa sana, bako na majina kabambi kabambi, bakasimamisha umoya, apôtre asimame.
And I was very surprised. They have very big names. And they raised one. Apostle stood.
Apôtre.
Oh, apostle.
Kisha wanasema nabii, prophète.
And then they said, prophet.
Biko naita ku français njo banaona inakuwa na buzito yake.
They say it in French because it has a heaviness.
Prophète.
Prophet.
Prophète kama nani?
Prophet who?
Prophète kama nani?
Prophet like who?
Alafu mimi naangalia nikadiscerne, inawezekana wewe apôtre.
And then I look and I discern. I said, maybe they're an apostle.
Make apôtre ndani ya Bible.
But an apostle inside of the Bible, the work of an apostle inside of the Bible,
Kazi ya apôtre ndani ya Bible. Tuliona mitume walikuwa wanafanya kazi ya apôtre.
we saw prophets that were doing the work of the apostleship.
Na yenyewe iko nafanya ni tofauti.
And what they were doing, it was different.
Apôtre mwenyewe ana kanisa.
Apostle who doesn't have a church.
Apôtre hana kanisa.
An apostle doesn't have a church, but they're an apostle.
Lakini kwa apôtre. Lakini apôtre walikuwa wanafungula kanisa
But the apostles used to open churches and to raise churches.
na kukomalisha makanisa. Hauna hata pasteur mbili chini yako, lakini uko na jina ya apôtre.
You don't even have two pastors under you, but you have the name of an apostle.
Inaonekana ni jina ulipenda, unajibebea juu ya heshima yako binafsi, lakini haiko kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
It's a name that you liked. You put it for your own respects, but it's not for the glory of God.
Na ndio maana batu wanajibebea majina, batu wanajibebea majina, majina mengi sana.
And that's why people take names upon them. People take names, many names.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Akapewa mission
And he was given a mission
ya kuambia watu mutubu.
to tell people, repent.
Kama msipotubu, maneno itakaowapata ni
If you don't repent, the words that will come over you,
hii muji mnaojivunia,
this or this town that you're bragging about, Jerusalem that you're proclaiming about, it will be destroyed.
Jerusalem mnaojivunia, itabomolewa, itabomolewa, na wengine baadhi yenu wataenda kwenye utumwa.
It will be destroyed. And the majority of you will be sent into slavery.
Batu hawakumpokea mtumishi wa Mungu, hawakumpokea.
People did not receive the servant of God. They did not receive him.
Unajua, sie batumishi ya Mungu,
You know, us servants of God,
baadhi ya batumishi ya Mungu
a majority of the servants of God, they just want to be praised.
banapendaka tu kusifiwa.
Pendaka tu kusifiwa.
They just want to be praised.
Me ujue nyuma ya kusifiwa kuko kutukaniwa.
But no, behind being praised, there's being cursed.
Ujue nyuma ya kusifiwa kuko kuzingiziwa.
Just know behind being praised, there's people gossiping.
Na kama kazingiziwa, unamwona gisi anakuwaka sasa bien.
And if they're gossiping, you see how they are truly.
Unamwona gisi anachukiaka bien.
You see how they truly hate.
Unamwona gisi anasirikaka bien.
You see how they truly get angry because you don't see that inside of the calling, there is good and there's bad times.
Kwa sababu haujatendre ya kwamba ndani ya mwito kuko wakati mzuri na kuko wakati mubaya. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, hubiri habari njema wakati unaofaa na wakati usiofaa.
And that's why Paul told Timothy, preach the good news at the time that it deserves and at the time that isn't worthy.
Sitaimba tena, sitahubiri tena, sitaenda tena kanisani, kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu unataka tu mazuri, unataka tu mazuri, njoo ikufiki yake, unataka tu mazuri.
I won't sing again. I won't preach again. I won't go to church again. Because you just want good. You just want good to reach you. You only want good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ndio maana utaona
And that's why you will see
kama yeye kunataka kupatia batu sadaka,
if he wants to give people offering,
bana kamere.
they put a camera.
Sabatu banambarikiaka yeye, hatuione mukamera.
But when the time when they're blessing him, we don't see it on the camera.
Iko millionaire juu batu banamupaka.
He's a millionaire because people are proclaiming it.
Me yeye akatosha $1000 apatie batu,
But if he gives 1,000 to give to people, the camera is there.
kamera iko pale. Kwa sababu ya nini?
Why?
Yeye anataka tu sifa.
Because he just wants praise.
Me yeye hataki kama na yeye bamuone kama na yeye anapewaka.
But he doesn't want to see that he also gets given.
Batumishi ya Mungu banapokea mission, lakini habiko sûr na machangamoto yenye takuwa kule.
The people of God, they receive mission, but they're not serious with the problems that come with it.
Kule siku moja utalala njala, unaweza kufukuziwa kunyumba,
Sometimes you will be hungry. You can be sent away from home.
unaweza kukataliwa.
You may be rejected.
Mwenyewe ulimwombea tu asubuhi, magharibi ndio mwenyewe anakutukana, magharibi ndio mwenyewe anakusema.
The one that prayed for him in the morning, in the evening, they're the ones gossiping about you. In the evening, they're the one talking about you.
Pale kabisa uko mu challenge ya mwito wako, uko ndani ya challenge ya mwito wako.
There, truly, you're in a challenge of your calling. You're inside of your challenge of your calling.
Unaimba, basi sauti yako iko mbaya.
You sing. They say your voice is bad.
Unafanya effort, sauti yako iko mbaya.
You do this. They say your voice is bad.
Basi mubakie nabyo kama mimi sio kuimba.
Stay with it if I don't know how to sing.
Mubakie nabyo kama mimi sio kuimba.
Stay with it if I don't know how to sing.
Haujue challenge ya mwito yenye tunakutanaka nayo.
You don't know the challenge of your calling. The one that we meet.
Ndani ya mwito muko challenge.
Inside of your calling, there's a challenge.
Unaweza kutana na challenge hata ndani ya nyumba yako.
You can even find challenges in your home.
Challenge inaweza kuwa mke wako.
Your challenge may be your wife.
Challenge inaweza kuwa mume wako.
The challenge may be your husband.
Challenge inaweza kuwa watoto.
The challenge may be your children.
Challenge inaweza kuwa familia.
The challenge may be your family.
Challenge inaweza kuwa kukosa uchumi.
The challenge may be lacking of rich.
Unaweza kukutana na uchumi mbaya, na inakuvuruga sana ndani ya huduma.
You may reach bad things, and it may destroy you inside of your ministry.
Inakuvuruga ndani ya huduma.
It may destroy you inside of your ministry.
Ujue ya kwamba mko challenge.
Just know that there is a challenge.
Mungu akamwita Jeremia, bakamupiga, bakampiga.
God called Jeremiah, and they beat him, and they beat him.
Biblia inasema na kuko siku walimtupa ndani ya shimo,
The scripture that says there's a time there where they put him in a pit because they don't want his message.
kwa sababu hawataki message yake, hawataki benye kunapenda kusema.
They don't want what he's saying.
Israeli kaendelea kufanya zambi, Israeli kaendelea kufanya benye wanataka, bakakatala message yenye mtumishi wa Mungu anabaletea,
Israel continued to sin. Israel continued to do what they want to do. They rejected the message that the servant of God gave to them.
bakasema ya kwamba haiwezekane, haiwezekane, haiwezekane mambo uko nasema, haiwezekane mambo uko natuambia kuweza kutokea.
They said that it's impossible. It's impossible. It's impossible what you're saying. It's impossible what you're telling us. For it to happen.
Hii Jerusalema, hii Amerika, hii kazi niko nayo, hii njoo unasema ya kwamba mimi nitakufa, mimi nitakufa, mie sife, mie sife.
This Jerusalem, this America, this work that I have, this is what you're saying, that I will die. I will die. Me, I am great. Me, I am great.
Unajidai ya ufe, lakini haujue kama uko na zambi.
You say that you won't die, but you don't know that you have sin.
Mungu anaweza kutumia daktari akupatie message yenyewe na kutuma utubu, na usipotubu utaona mambo yenyewe daktari anasema inakutokea, inakutokea.
God can use a doctor to give you a message that will make you repent. And if you don't repent, you will see what the doctor says. It will happen. It will happen.
Lakini kama ukatubu moyo wako wote, ukafungua moyo wako, Mungu atakuongezea siku.
But if you repent, your whole heart, and you open your heart, God will add days the way he added to Ezekiel.
Jinsi alimuongezea Hezekia, Mungu atakuongezea siku.
God will add days.
Lakini kitu ya kwanza, kama unamubisha daktari, uangalie relation yako na Mungu.
But the first thing, if you go against him, the doctor, you will see your relation with God.
Paske njoo kwenye unatumainia.
Is that what you depend on?
Wewe unasema juu kama mtu, lakini niko na mtu mwingine anasema juu ya kama Mungu.
You say like a person, but I have someone else here who speaks like God.
Lakini kama daktari anasema na wewe relation yako na huyu Mungu hauna.
But if the doctor says, and your relationship with God, you don't have it, so what do you depend on?
Sasa kwenye uko unatumainia ni wapi? Nani mwenye atakutetea?
Who will defend you?
Nani mwenye atakusemea?
Who will speak on your behalf?
Kama haiko huyu mwenye iko hapa.
If it's not the one that's here, so you can go against him, but then you don't stand good.
Sasa unaweza kumubisha, lakini wao usimame mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Juu fulani alishuhudiaka hapa.
Because someone testified here.
Haleluya.
Hallelujah.
Daktari aliniambia, akasema hivi, lakini nikampinga pale pale.
The doctors told me, and he said this, but then I went against him right there, and I told him, me, I won't.
Nikamwambia mie sita nani, lakini mpaka leo mwaka 3, miaka 4, niko salama.
But up until today, the third year, 4 years, I am well.
Na wewe unabeba ile neno ndani ya busharati, ndani ya buzinifu, na daktari akakwambia kwamba weye hii miezi 3, mwaka moya, wewe hautakuwa tena.
And you take that word inside of you, inside of your sin and wrongdoing, and the doctor tells you, these 3 months, 1 year, you won't be again.
Unakamata ile ushuhuda na wewe unaitia mkichwa.
You take that testimony and you also put it in your head.
Daktari unasema bongo, kwa sababu na wewe uko unakuwa na experience kama Mungu alitendea fulani, lakini we na ule Mungu hamuna relation.
And the doctor is lying because you also have experience that if God did for this person, but you and that God don't have the relationship.
We na ule Mungu hamuna relation.
You don't have the relationship.
Unasubiri nini kwa ule Mungu?
What are you waiting from that God?
Iko na kuona saa kuone.
They're seeing you like they don't see you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Me wakati banamtupa Jeremia ndani ya shimo,
When they put Jeremiah inside of the pit, they said that he would die in there.
bakazania atakufia mule, lakini kukaonekana mtu mwenyewe alikuwa kumtendea mema tena, akamtosha ndani ya ile shimo, bakamsikia tena anaanza kuleta ujumbe, japokuwa ile matatizo hakuabandone, hakuacha mission yake.
But there wasn't a person, the one that came to do good for him, and he took him outside of the pit. And they heard he started giving the message again, even though the problems, he didn't abandon. He didn't leave his mission.
Israeli musikie, kama mutubu muone mambo itakaowafikia, mambo itakaotendeka kwa ajili yenu.
Israel, listen. If you don't repent, you will see what will reach you. You see what will happen over you.
Hii vile itabomolewa, hii nchi itabomolewa, na pia hii nyumba ya Mungu na vyombo vyenye viko ndani vitaibwa, batu bakarudisha akili nyuma.
This town will be destroyed. This country will be destroyed. And also, this house of God and the instruments that are inside, they will be stolen. People will get their mind later.
Muji mtakatifu,
The sanctified town.
muji ulikuwa mtakatifu wakati batu biko watakatifu, lakini kwa sababu batu banaasi, lakini banabakia na image ya kwamba muji ungali mtakatifu.
The town was holy when people were holy. But because people are sinning, but they still stay with the image that the town is still sanctified.
Mungu juu ya upendo wake, Mungu anatupatia kama avertissement.
Because of the love of God, God gives us warnings.
Mungu anatupatia maavertissement.
God gives us warnings.
Alisha kupatia maavertissement ngapi?
How many warnings has he given you?
Avertissement ngapi?
How many warnings?
Kama unasikia avertissement ya Mungu, Mungu anakuambia kitu, anaweza kupitia mtu, anaweza kupitia mwingine.
If you listen to the warning of God, God tells you something. He may go through someone. He may go through someone else.
Kama wanakuambia kitu, unaona binafanana, kwa nini aweze kujikosoa?
If they tell you something, you see that it matches. Why can't you reconciliate?
Kwa nini aweze kubadilika?
Why can't you change?
Kwa nini aweze kuacha?
Why can't you leave it?
Ulishapata nini tangu ulianza kuzini?
What have you gotten since you sinned?
Kitu kani kuona kia special kushinda bengine?
What is something special that you have more than others?
Tangu ulianza kusema bongo, ulishapata nini?
Since you started lying, what have you received?
Kama Mungu anasema acha, uache.
If God says leave, leave it.
Kama usipoacha, utaishi matukio ya zambi ambako huko naishi, mbeko ambako huko unapanda, na njoo yenyewe utaivuna.
If you don't leave it, you will leave the consequences of the sin that you are living. The things that you're planting is what you will harvest.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Muda ulifika, muda ulifika, muda ulifika, jeshi la Babeli likakuya, likabazunguka, zikazunguka, kisha kuzunguluka muji, bakakuwa ndani ya woga, ndani ya hofu, ndani ya woga na hofu.
The time came. The time came. The time came. The soldiers of Babylon came and they surrounded him. And they surrounded. And after surrounding the town, and they were inside of fear, inside of fear, inside of fear.
Alafu mtumishi wa Mungu akaendelea kubahubiri, mutubu Israeli, musipotubu mambo haitawafikia.
And then the servant of God, he continued to preach. Repent, Israel. If you don't repent, the things won't come to you.
Japokuwa jeshi lishazunguluka, lakini Bob iko na ile imani ya kwamba huyu ni mji mtakatifu na kuko hekalu ya Mungu hapa, hakuna mwenye ataingiza miguu hapa, hakuna mwenye ataingia hapa, hakuna mwenye atatatiza hapa.
Even though the soldiers are surrounding him, but they still have the faith. This is a sanctified town. And there's a temple of God here. There's no one that can put their foot in here. No one will come here. There's no one that can conquer here.
Lakini Yeremia hakunyamaza, hakunyamaza, akaendelea kusema, akaendelea kusema.
But Jeremiah did not stay silent. He did not stay silent. He continued to say, he continued to say, praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndani ya kumtumikia Mungu, kitu ya kwanza unapasha kutosha woga.
Inside of working for God, the first thing you must remove fear.
Kama unapenda kumtumikia Mungu, unapasha kutosha woga.
If you want to work for God, you must remove fear.
Kama hautoshe woga, hautamtumikia Mungu.
If you don't remove fear, you won't work for God.
Kila kitu kitakuogopesha.
Everything will scare you.
Sura ya batu itakuogopesha.
The faces of people will scare you.
Ministre akakuya hapa tunaogopa.
If the ministry comes, they will be scared.
Deputy akakuya hapa unaogopa.
If anyone comes, you'll be scared.
Lakini unachange message.
But you change the message.
Unachange message.
You change the message.
Dada yangu wakati anaenda kwa Afrika, jua aonane na mtumishi wa Mungu mwenyewe anaenda kumtafuta kule
When my sister went to Africa, because she didn't see the servant of God she was looking for at the church, she did 2 weeks.
kukanisa yake, alifanya des semaines hayamuona ule mtumishi paske yeye haiko ministre.
She didn't see that person. But that's not a minister.
Lakini ministre akakuya, hakuna hata audience, hakuna rendezvous.
But the minister came. There's no audience or anything.
Banampitisha na kule kumabiti ya makuhani, anaenda kukala kule kubiti ya makuhani kwa sababu woga.
And they put him in the chairs of the preachers. And she sat with the preachers because the fear.
Watu biko wanaishi na woga, watu biko wanaishi na woga.
People are living with fear. People are living with fear.
Lakini Yeremia aliendelea kuhubiri, mtubu msipotubu, mambo haya itawatokea, mambo hayo itawatokea.
But Jeremiah continued to preach. Repent if you don't repent, these things will happen. These things will happen.
Ikafika muda
It came a time,
Babeli ikavamia,
Babylon came, and they overcame them.
ikabavamia, ikaanza kuwatatiza, ikaanza kubomola bibambazi, ikabomola bibambazi ba muji mtakatifu ukabomoka, ukabomoka, muji mtakatifu unabomoka.
And they started attacking. And they started destroying the walls, destroying the walls of the whole town. And it was destroyed. And it was destroyed. The sanctified town was destroyed.
Bakaenda kukamata watoto wa Israeli, baadhi ya hao wakabebwa, banaenda Babeli, banaenda Babeli, banaenda Babeli, banaenda Babeli, banaenda Babeli.
And they went and took the children of Israel. A majority of them were taken. And they went to Babylon. They went to Babylon. They went to Babylon. They went to Babylon. They went to Babylon.
Biblia iko na nguvu kama uko mtakatifu,
The Bible has power if you are faithful.
lakini Biblia hii inaweza kuwa sa kitabu yote, wakati unaitumia ndani ya priere unadhania kwamba itakusaidia.
But this Bible, it can't be like any other book. When you're using it in prayer, you think that it will help you.
Ndani ya zambi hautaona effet yoyote.
Inside of sin, you won't see any effect.
Unaweza kuilalia mkichwa nisilote mandoto mbaya, na njoo itaongezeka mandoto mbaya.
You can sleep with it on your head, so I don't dream bad. And then the bad dreams will even add up.
Utajipoze question, ni neno la Mungu ama hapana?
You will ask yourself, is it the word of God or no?
Haiko kwa sababu ya kitabu, kwa sababu ya roho yako haiko pamoja na Mungu.
It's not because of this book. It's because of your heart. It's not the same with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bakaenda kule kwenye Babiloni.
They went there to Babylon.
Wakati wanafika huko, benye balibakia,
And when they got there, the ones that were left,
mioyo inayeyuka, mioyo inayeyuka, banakuwa déçus, banaanza mateso, banaanza magumu yale ambako mtumishi ya Mungu alikuwa anabambia.
the hearts were melted. The hearts were melted. They were defeated. They started being punished. They started hardship. The one that the servant of God was telling them, the hardship started with them.
Magumu inaanzana nabo, mateso inaanzana nabo.
The punishment started with them.
Mtumishi wa Mungu akaendelea kubambia.
Servant of God continued to tell them.
Baada ya hapa sasa njo akabaletea message ya tumaini, message ya tumaini.
After here, he brought them the message of hope. The message of hope.
Na kama unasoma ndani ya Biblia pale ku Jeremia kuko maverse mingi yenyewe Mungu alikuwa anampatia ya kufariji.
And if you read in the Bible, there in Jeremiah, there's a lot of verses that God was giving him to comfort him.
Akasema ninajua mpango ninaokuwa nanyi,
And he said, I know the plan that I have over you.
mpango wangu sio wa mabaya, lakini mpango wangu ni wa mzuri.
The plan isn't of bad, but my plan is good.
Bale benye balibakia bakaanza kufarijiwa.
The ones that were left, they started to be comforted.
Shabaha ya Mungu bamurudilie, shabaha ya Mungu wamurudilie.
The goal of God to come back to him. The mission is for him to come back to him.
Na njo tunasoma ku Biblia ya Jeremia 18,
And that's where we read in the Jeremiah 18.
neno la Mungu likakuya kwa Jeremia ikamwambia kwamba uende kule kwa nyumba ya mfinyanzi, alafu nitakufundisha toka huko message yangu, kwa sababu batu balikuwa baishavunjika, batu balikuwa baishavunjika moyo, banakuwa mupanic, biko mupanic.
The word of God came to Jeremiah and it told him that go to the house of the potter and I will teach you from that my message. Because people were broken. People were heartbroken. They were in panic. They're in panic.
Inawezekana na wako unaishi ndani ya panic, uko ndani ya woga na mashaka, uko ndani ya maswali, uko ndani ya mambo mengi unajiuliza, itakuwa je hii mambo?
Maybe you're living in panic. Maybe you're in fear and doubt. Maybe you're in questions. You're in a lot of things asking yourself, how will it be?
Itakuwa je hii mambo?
How will it be?
Itafika je hii mambo?
How will I reach?
Akamwambia kwamba na kutuma kule kwa mfinyanzi.
And he told him that I sent you to the potter.
Mambo mbili tunaiona, kuko mfinyanzi na pia kuko matière, kuko matière fabric.
Two things that we see. There's a potter and also there's clay. There's clay, the fabric.
Kuko mfinyanzi na pia kuko matissu, watu tunaweza kusema matissu wala fabric wala matière, kitu chochote kile kenye anaweza kutumia.
There's the potter. We can say fabric or anything that you use.
Sasa wakati alipoenda huko akamkuta mfinyanzi iko nafanya kazi yake,
And when he went there, he saw the potter is doing his work.
iko nafanya kazi yake, alafu akafanya chombo, akafanya chombo.
He's doing his work. And then he made a pot. He made a pot.
Kile chombo alichokifanya kikaharibika, kikaharibika, kikaharibika.
The pot, when he created it, it was broken. It was broken. It was broken.
Sasa kitu kenye aliona kia ajabu,
So what he saw that was amazing, this potterer, instead of throwing that clay to get a new one and start again,
huyu mfinyanzi ole atupe ile bulongo aponde ingine aanze kuifanya, lakini Yeremia akamuona ule mwenye kutengeneza, akabeba ile ile bulongo yenyewe iliharibika, hakuitupa, lakini ilibakia ndani ya mikono yake, alibakia nao ndani ya mikono yake.
but Jeremiah saw the one that was building it, and he took the same clay that was broken. He didn't throw it, but it stayed in his hands. He stayed with it in his hands.
Unaona avantage alikuwa nayo, avantage ya hii bulongo ilikuwa nayo, kwa sababu ilibakia ndani ya mikono ya mfinyanzi, haikutoka ndani ya mikono ya mfinyanzi.
You see the advantage that he had, the advantage of this clay, because it stayed in the hands of the potterer. It did not leave the hands of the potterer.
Akaona anaanza kufinya tena mara ingine,
He started building it again, and he made another pot,
akatengeneza kingine chombo kikakuwa kizuri tena kya kumpendeza mwenyewe alikifanya.
and it was good, and it looked even better.
Hakuongeza kubomola tena, habakusema anaongeza kubomola tena, akakitengeneza kwa sababu kia mbele kiliharibika.
And he didn't destroy it again. They didn't say he continued to destroy it. He fixed it because the first one was broken.
Sasa akatengeneza kile kile tena.
And he fixed the same one again.
Alikuwa na uwezo wa kutupa ile bulongo, abebe bulongo ingine, aitengeneze chombo ingine, lakini alibeba ile ile budongo ili aweze kuitengeneza tena, aweze kuitengeneza tena.
And he had the ability to throw it away and take a new one and make a new pot. But he took the same clay so he can fix it again. So he can fix it again.
Unaweza beba nguo.
You can take a cloth.
Kanisa yetu inabarikiwa, tuko na bashonaji ba mingi sana
Our church, we have a lot of people that can sew, that make clothes for us.
benyewe banatushonea manguo. Alafu kama unabeba tissu yako, fabric yako, unaibeba kule kwake, ulibeba iko tissu kabambi, ye ndio anajua bei iko unafanya.
And if you take your clothes, your fabric, and you take it to him, and you took it was a long fabric, and he knows what he's doing.
Alafu unaona anabeba ciseaux,
And you see they take scissors.
we mkichwa pesa sasa anaharibisha tena, anapasula yote.
You in your head, he's destroying it. He destroyed the whole thing.
Mais tissu yenyewe ulikuwa nayo haikukusaidia juu ivale, inabidi iende kwa mfinyanzi, njo mwenyewe aitengeneze, njo itapata valeur, utaivala.
But the fabric that you have, it didn't help for you to get dressed. For it has to go to the potterer for them to fix it. And then it will have value and you can wear it.
Na yeye kutaka itengeneze juu wewe na valeur, inafaa ikate kwanza.
And for him to want to fix it, so it has value, he must cut it first.
Anaanza kukata, anaanza kukata, anaanza kukata.
And they start cutting and cutting and cutting.
Alafu nakuya ile siku alikwambia nakuya kubeba ile nguo, anasema njoo hii inaisha kata, lakini hayamalizika.
And then you come the day they told you, I came to take that clothes. He said, he already cut it, but I'm not finished.
Hautamwambia unipatie tu vile vile nikavale vipande vipande.
You're not going to say, give it to me like that, I'll wear it in pieces.
Utabeba vile vile.
Are you going to take it like that?
Hata iko grand spare,
Even if it's a great, even if it's great fabric.
iko grand spare, hata iko grand spare, utaibeba vile vile. Sasa ni grand spare, tatia kimoya kukichwa, kimoya hapa kulibeka, kisha nifunge kingine hapa, takuwa tu sawa.
Are you going to take it, put one on your head, one on your shoulder, and put one on your waist?
Hautaitosha kwa mikono ya mfinyanzi, hautaitosha kwa mikono ya tailleur mpaka kwenye atakifanya tena vizuri, anakishona anakishona.
You won't take it from the hands of the potterer. You're not going to take it from the hands of the potterer until they make it good again and make it good again.
Unakuya siku ingine unapima, ah, inanibana, inanibana.
And you come another day and try it. Oh, it's too tight. Oh, it's too tight.
Ukienda nayo haitakufaidia, hautavala.
If you go with it, you're not going to have value. You're not going to wear it.
Lakini uiache kumikono ya tailleur, ukaiacha kumikono ya tailleur, tailleur kuna capacité tena ya kusema tagusa hapa na nitagusa hapa, nitabana hapa, alafu saa utakuja ukapima ukasema, chinjua vile nilikuwa napenda.
But if you leave it in the hands of the one preparing it, in the hands of the potterer, the one, he has the ability to say, I will touch here, and I will touch here, and I will tighten here. And when you come and you try it, you'll say, this is what I wanted.
Kwanza ningekuwa na tip ningekupatia.
If I had a tip, I would have given to you.
Unaanza kucheza miziki hakuna ngoma.
And you start dancing and there's no drums.
Ile ndio bituko ya bamama.
And that's the things of the moms.
Kama anaona inampendeza pale pale kwa batailleur ndio wanajua.
And if she sees it looks good, the potterers, they know.
Sema hapa ndio unanifanyia vizuri hapa kabisa, ningekuwa na tip.
They say, here, you did good.
Jua abapatiage tip.
Here,
Mama Joshua wanapatiaga tip.
do they give tips?
Banafurahi tu wanacheza pale pale. Haiko vyema mabobo.
They're just happy and they dance there.
Lakini hawatoshe tip yasema hii ya leo ndio ilikuwa mzuri, ulitengeneza bien.
But they don't give a tip and say, this one today was really good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kisha akaponda tena ile budongo.
And then he Destroyed that clay again.
Kisha kuponda ile budongo, kisha kuponda ile budongo, akafanya chombo kingine, chombo kingine kenye kiko na valeur.
And after destroying it, and after destroying it, he made a new pot, a new pot, the one that has value.
Alafu
And then he told
akamwambia Jeremia, angalia kenye ule mtu anafanya, huyu mfinyanzi anafanya kile chombo kiwe kipya.
Jeremiah, look what that person is doing. This potterer, he made the clay to be new.
Ndo gisi mie Mungu, mie Mungu wenu, mie Mungu wenu naweza kuwafanya tena, naweza kuwafanya tena muweze kuwa tena vizuri, muweze kurudia vizuri.
That's how me, God, me, your God, me, your God, I can make you again. I can make you again to be good again, to be good again.
Lakini kitu kia maana ni kubakia kumikono ya mfinyanzi, na mfinyanzi mwenyewe sisi tunamuongea hapa ni Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti.
But the important thing is to stay in the hands of the potterer. And the potterer that we're speaking of is Jesus Christ. It's Jesus of Nazareth.
Kama utabakia kumikono ya Yesu, hata mambo yanakuharibikia, hata unapita ndani ya moto, hata unaona mambo yanakufa sana, unachanganikiwa, cha maana kwako wewe, cha maana kwako ni kubakia ndani ya mikono ya mfinyanzi.
If you're going to stay in the hands of Jesus, even if things are going bad, even if you're going through fire, even if you see things are dying and you're confused, the important thing to you, the important thing to you is to stay in the hands of the potterer.
Neema yenyewe uko nayo kama uko kumikono ya mfinyanzi, neema yenyewe utakuwa nayo ni kama uko kumikono ya mwenyewe atakutengeneza tena, mwenyewe atakubadilisha tena.
The grace that you have inside of the potterer, the grace that you have inside of the potterer, they'll make you again. They will change you again.
Lakini ukitoka pale hautatengenezwa tena.
But if you move from there, you won't be fixed again.
Kama ulishatoka mbele ya presence ya Mungu, wewe peke unajua kama uko mpresence ya Mungu ama hapana.
If you already moved from the presence of God, you yourself, you know if you're in the presence of God or not.
Kama ulishatoka mpresence ya Mungu, rudia fashi wanasema recycle.
If you left the presence of God, go back to the place they say, where we drink water and then we throw it because it doesn't have value again.
Chupa tunakunywa maji kisha tunaitupa kwa sababu haina mafaa tena. Bengine wanailokota, banairudisha kule kurecycle, banaigeuza tena, banafanya kitu kingine.
Others pick it up, they return it to recycle, and they change it again, and they make something else.
We mwenyewe uliitupa, unaenda kuiuza tena ku Walmart bila we kujua, kwa sababu ilirudia ilirudia fashi ya kuitengeneza.
You threw it away, and you go sell it at Walmart without you knowing, because it went back. It went back to be fixed.
Na appel yangu ya leo, kama unajikuta weye ulishatoka ku presence ya Mungu, amuru kurudia ku presence ya Mungu.
And my message for today, if you find yourself, you left the presence of God, decide to go to the presence of God so God can fix you again, to make you new, to renew your life.
Mungu akutengeneze tena, aweze kukufanya tena upya, aweze kurenouveler tena maisha yako, maisha yako irudie bupya.
Your life can be new.
Israeli ilishabomoka, Israeli balishaenda kuutumwa, mais biko na Mungu mwenye na upendo.
Israel was destroyed. Israel, they already went to slavery. But they have a God of love.
Hii yote nawafikia kwa sababu mlikatala kusikia.
Everything that came to them because they didn't want to listen.
Kama mungesikia ile siku mwinjilisti kunasema bile benye ulifanya jana Saturday, ulifanya juma mbili napita, unajua benye ulitenda, unajua benye ulitenda.
If you would have listened, the day that the minister was saying, what you did yesterday on Saturday, you did 2 weeks ago. You know what you did. You know what you did.
Hata conscience yako ilikuwa nakwambia unafanya nini, huku unataka kufanya nini, acha vile, lakini unaenda tu, unakosa nguvu ya kurudia nyuma, kusema siweze kufanya hiki, siweze kugusa hiki.
Even your conscience was telling you, what are you doing? What do you want to do? Leave that. But you went. You don't have the strength to go back, to say, no, I can't do this. I can't touch this.
Unaendelea tu kutenda, japokuwa Israeli hamkusikia maneno yenyewe mtumishi wangu alisema Jeremia.
You just continue to do. But Israel, you did not listen. The words that my servant was saying, Jeremiah, and today is destroyed.
Leo inabomolewa Yerusalemu ambako mlikuwa mnajivunia inaisha kubomolewa, na bengine biko kwenye utumwa, na bengine wanataka kwenda Misri, biko ndani ya panique, banabomolewa.
Jerusalem, the one that you had pride in, is destroyed. And others are in slavery. And others are going to go to Egypt. They're in panic. They're destroyed.
Lakini kama mtarudia tena, mtarudia tena, mie Mungu nitawasikia.
But if you return again, if you return again, I will listen to you.
Na njo akasema ya kwamba munite nami nitawaitika, munite nami nitawaitika, nitawaonesha maneno makubwa msiyoyajua.
And that's when he said, call me and I will answer. Call me and I will answer. I will show you great words that you don't know.
Hapa kwenye tulishafikia, hapa kwenye tulishafikia hivi, kwenye tunakuwa hivi, hatuna mfalme, hatuna bakuhani, nchi inabomolewa, hatuna mazao.
Where you are, where you are, where we are. We don't have a king. We don't have preachers. The country's destroyed. We don't have anything.
Yesu, Biblia ikasema Mungu akampatia Yeremia message, ndio pale kwenye inasema Jeremia 33, munite nami nitawaitika, munite nami nitawaitika, nitawaonesha mambo makubwa yenye hamkuwa munategemea, tawaonesha mambo makubwa.
The scripture says God gave Jeremiah a message. He said, Jeremiah 33, call me and I will answer. Call me and I will answer. I will show you great things that you did not think. I will show you great things.
Ni kwako kurudia tu kwa Mungu, umwite, uconfesse péché, kiri zambi yako, kiri Makosa yako uliyemkosea Mungu, confesse zambi, umurudilie Mungu, atakuonesha mambo makubwa usiyoyajua.
It's just to return to God. Call him and confess. Repent your Repent your bad. Where you went against God. Confess your sins. Return to God. And he will show you great things that you did not know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Atakuonesha mambo makubwa usiyoyajua.
He will show you great things that you did not know.
Ninajua mpango ninao juu yako ni mpango wa salama.
I know the plan that I have over you. It's the plan of good.
Mstari wa 6 unasema,
Verse 6 says,
e nyumba ya Israeli,
O house of Israel,
siweze mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu
can I not do with you as this potter does?
alivyotenda?
As this potter does.
Ilikuwa question.
It was a question.
Kama huyu mfinyanzi alikuwa mwanadamu,
As this potter was a human,
anaponda tena kile chombo chake,
he was making his instrument again, and you were my child, and you were my servant.
na wewe ni mtoto wangu, na wewe ni mtumishi wangu, mimi siweze kuwatendea ninyi kama jinsi yule mfinyanzi alifanya.
I can't do for you as that potter did.
Ilikuwa question.
It was a question.
Asema Bwana, angalieni kama udongo ulivyo katika mkononi mwa mfinyanzi, ndivyo nanyi katika mikono yangu, e nyumba ya Israeli, e nyumba ya Israeli, e nyumba ya Israeli.
He says, the Lord, look, like the clay in the hand of the potter, so are you in my hand, O house of Israel, O house of Israel, O house of Israel.
Jinsi bule bulongo buko ku mikono ya mfinyanzi, njo jinsi na mwe muko ndani ya mikono yangu.
The way the clay is in the hands of the potter, and that's how you are in my hand.
Kama yeye alifanya hivi kwa udongo, mimi sitafanya hivi kwa ajili yenu, sitafanya hivi kwa ajili yenu, sitafanya hivi kwa ajili yenu.
If he did this with clay, can I not do this for you? Can I not do this for you? Can I not do this for you?
Huyu ni Mungu iko nauliza, anakuuliza wewe, ananiuliza mimi, kwa magumu kunapitia.
This is God asking. He's asking you, he's asking me. Through the hardship that you're going through.
Inawezekana ni uchumi, uchumi umebomoka,
Maybe your finance is broken.
uchumi umeporomoka, uchumi umeharibika, lakini kama ungali ku mikono ya Mungu, mikono ya Yesu Kristo, anasema sitafanya hivi vile vile kwenye mfinyanzi alifanya.
Your finance is broken. Your finance is destroyed. But if you're still in the hands of God, the hands of Jesus Christ, he said, I will I not do this the way that the potter did?
Na ukakompare mfinyanzi ni mwanadamu anafanya vitu vyake, lakini mimi na wewe mali ya Yesu
And you compare the potter is a human being doing their things. But me and you, the treasure of God, the one that bought us at the cross with his own blood,
aliyetuuza katika msalaba kwa damu yake mwenyewe, ye mwenyewe anaweza kututengeneza tena.
he himself can fix us again.
Anaanza kuleta message ya tumaini, na mimi nakuletea message ya tumaini.
He can bring a message of hope. And I bring you a message of hope.
Ulikuwa ushapoteza tamaa, tumaini, unapoteza tumaini.
You already lost hope. Hope. You lost hope.
Sasa siku ya leo Mungu anapenda kukuambia kwamba yeye iko na uwezo wa kuweza kukufanya upya.
So today, God wants to tell you that he has the ability to make you new.
Yale ambako unaona inaharibika inaweza ikajengeka tena, inaweza ikarudia tena, inaweza kuwa tena upya.
What you see is broken. It can be built again. It can be fixed again. It can be new again.
Lakini kia maana na kia lazima ni kubakia ndani ya mikono ya mfinyanzi.
But the important and the must is to stay in the hands of the potter.
Kama unajikuta umeshatoka, tafuta njia ya kurudia, tafuta njia ya kurudia, tafuta njia ya kurudia, kwa maana Mungu yuko pale kwa ajili ya kukutendea mema.
If you see that you already left, find a way to return. Find a way to return. Find a way to return. Because God is there to do good for you.
Mungu sio mwanadamu.
God is not a human.
Na njoo akamwambia Habakuki, akamwambia Habakuki, asema ahadi yangu hii ama maoni yangu hii ina wakati inaoamuria kwako, na anasema hata ikagawia, uyangojee, itafika tu ndani ya maisha yako.
And that's what he told Habakkuk. He told Habakkuk, he said that my vision, there's times that it comes over you, even if it divides, even if it's delayed, wait, it will come upon your life.
Mpaka lini?
Until when?
Mpaka lini?
Until when?
Mpaka lini?
Until when?
Mpaka lini hayakuwa jibu?
Until when is not an answer.
Lakini jibu ni kubakia ndani ya mikono ya Mungu, tubakie ndani ya mikono ya Mungu.
But the answer is to stay inside of the hands of God. To stay in the hands of God.
Japokuwa giza zinakuja, lakini Bwana iko tayari kutugeuza kama tuko ndani ya mikono yake.
Even though darkness is coming, but God is ready to change us if we're in his hands.
Mpendwa, hii ndio message naikuwa nayo, message hii inakuwa nayo ya mfinyanzi mwenyewe tunamuongea.
My beloved, this is my message that I had. The message that I had. The one of the potterer that we speak of.
Mfinyanzi huyu ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo.
This potterer is Jesus Christ. Is Jesus Christ.
Tunapitia mambo mengi, usitoke ndani ya mikono ya mfinyanzi.
We are going through many things. Do not leave from the hands of the potterer.
Batoto ya Israeli, balikataa kusikia message, balikataa kusikia message, na kukataa kusikia message ilibafikisha fasi mbaya, fasi mbaya.
The children of Israel, they did not want to listen to the message. They did not want to listen to the message. And to not want to listen to the message, it got them to a bad place. A bad place.
Ningesikia, ningesikia, lakini ilishakuwa trop tard, trop tard.
If I would have listened, if I would have listened, but it's too late. Too late.
Saint Esprit anaweza kuingia ndani ya mke wako,
The sanctification spirit can go in your wife.
anaweza kuingia ndani ya mume wako.
It can go in your husband.
Iko nakwambia sasa, Mungu mnaongea, lakini Mungu iko nasema na wewe bila we kujua, bila we kujua.
And they're telling you while you're speaking. But God is speaking with you. It's for you to know without you knowing.
Lakini utaenda kukutana kule mbele, unapata shida, unakuwa unashindwa kwa kumwambia sema napata shida huko kwenye ulikuwa niambia nishende, unanyamaza kimya, kumbe ulipata shida kule kwenye ulienda.
But you'll see ahead you have a problem. You don't know how to tell them, I have a problem where you told me, but you had a problem where you went.
Unasema ningesikia alikuwa ananiuliza niko naenda wapi, lakini mimi sisemi.
If I would have listened, they asked me, where am I going? I didn't say.
Na aliniambia ikala usiende, lakini mimi naenda.
And they told me to stay, don't go, but I went.
Angalia yenyewe inanifikia.
And look what has came to me.
Ukaanza kujuta.
And you started to regret.
Tujifunze kusikia sauti ya Mungu.
Let's learn to listen to the voice of God.
Tujifunze kujua mapenzi ya Mungu.
Let's learn to know the will of God.
Itaweza kutusaidia.
It can help us.
Tunabakia na miezi miwili tu.
We have 2 months.
Miezi miwili tena haine tena miezi miwili.
2 months, and it's not even full 2 months.
Mwaka unaenda kuisha.
The year is going to an end.
Tunaona mwaka huyu kuna challenge ya mingi.
You see that this year has a lot of challenges.
Mambo mingi natukia mwaka huyu.
Many things happen in this year.
Tunasikia ushuhuda na ingine tunayaonea.
We hear testimonies and others we see.
Mambo mingi natendeka katika mwisho wa mwaka.
Many things happen at the end of the year.
Ndugu yangu, kutaka umalize mwaka vizuri, inabidi kurudia katika mikono ya Mungu ili Mungu aweze kutufanya tena, atupatie tena ile tumaini, atupatie tena ile imani, atupatie tena ile neema, tuweze kuimaliza mwaka, tuweze kumaliza mwaka.
My beloved, if you want to finish the year well, you must go back to the hands of God so that God can make us again, to give us hope again, to give us the faith again, to give us the grace again, so that we can finish the year. So we can finish the year.
Uko na maprojet ya 2026, hawajua kama utafika 2026.
You have projects for 2026. You don't know if you're going to reach 2026.
Mchungaji ametushuhudia hapa,
The pastor testified to us here.
mtu mwenye alikuwa kunyumba yenyewe anaogopewa duniani,
Someone who was at the house that was being feared by the people, but he fell in that house.
lakini ameangukia ndani ya ile nyumba, lakini kisha masaa fulani ama siku fulani anapoteza uhai.
But after a few hours or a few days, they lost their life.
Wewe unawaza nini? Wewe uko nani?
What do you think? Who do you have?
Isipokuwa Mungu akupatie ile neema.
Except for God to give you that grace.
Na atakupatia ile neema. Je, uko nje?
And how will he give you that grace if you're outside?
Rudia ndani, rudia ndani ya zizi.
Come back in. Come back in.
Kama utarudia ndani ya zizi, utakuwa ndani ya protection ya Mungu.
If you go back in, you will be under the protection.
Itakuya, lakini Mungu anakukinga.
It will come, but God will protect you.
Itakuya, lakini Mungu anazuiza.
It will come, but God will block it. It will come, but God gives you another path.
Itakuya, lakini Mungu anakupitisha njia ingine.
It will come, but God crosses you over.
Itakuya, lakini Mungu anakuvukisha tena. Ulitaka kuzama, lakini unatoka tena.
You were going to sink, but then you're up again.
Lakini kia lazima ni we kutoka na kumrudilia Bwana.
But the must for you to leave and to go back to God.
Tusimame, tusimame.
Let's stand. Let's stand.
Nataka kuwa kama Yesu moyo wangu. Oh, nataka kuwa kama Yesu moyo wangu. Oh, moyo wangu, moyo wangu, nataka kuwa kama Yesu moyo. Oh, sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu.
Sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu.
Oh, sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu.
Sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu.
Oh, moyo wangu.
Moyo wangu, moyo wangu, sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu.
Tutarudia sote pamoja maneno nitakayosema. Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimesikia neno lako jioni ya leo,
nasikia neno lako jioni ya leo,
inagusa moyo wangu.
nagusa moyo wangu.
Nimejikuta nimekukosea njia moja wala ingine.
Nimejikuta nimekukosea njia wala nyingine.
Nimekiri mbele yako, naomba unisamee na kunihurumia yale naliyotenda, ninayojua, nisiyojua.
Nimekiri mbele yako,
Naomba unisamee tena siku ya leo kwa uweza wa jina lako Yesu Kristo. Naomba unifanye tena upya. Roho Mtakatifu aniwezeshe kubakia ndani ya mikono yako. Imebakia miezi na masiku ya kuhesabia. Tumalize mwaka Bwana, mimi na familia yangu na uchumi wangu na vyote ambako na miliki na viweka ndani ya mikono yako, ili we mwenyewe uweze kuvitawala kwa jina la Yesu Kristo. Sipende kupoteza hata kimoja tangu sasa pamoja na wewe Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja nguvu za giza yote ambako itakiwa kubomoa maisha yangu, itakiwa kubomoa sante yangu, itakiwa kubomoa uchumi wangu, itakuwa bomoa familia yangu. Kwa jina la Yesu naivunja na kuiteketeza, naivunja na kuiteketeza. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, chunga maisha yangu, chunga familia yangu, unitendee mema, niwe chini ya mabao yako tangu sasa hata milele, katika jina la Yesu. Tuombe sote pamoja tena. Omba kadiri Roho wa Mungu anakuongoza. Omba kadiri Roho wa Mungu anakuongoza. Omba kadiri Roho wa Mungu anakuongoza.
Mungu Baba, tunashukuru kwa neno la uzima, tunasema asante, asante Mtakatifu, ili kupendeza neno hili lije kwetu siku ya leo. Tunaweka wiki mzima mikononi mwako. Kuanza kesho tunaanza shughuli zetu za kila siku. Tunaamini utaji wako utakuwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Uendelee kutulinda. Tunaamini ya kuwa tena wiki ijayo tutaonana. Asante, mtalinda familia zetu, linda watoto wetu, neema yako ipate kutuzunguka.